Miezi kadhaa sasa, japo usalama wa Wakenya unaanzana na wao, umekuwa na hofu ya usalama kufuatia matukio tofauti. Baadhi ya Wakenya wamekuwa wakipotea na mwisho hupatikana maiti, na wachache miongoni mwa wanaotekwa nyara hupatikana hai, lakini katika maeneo mbali na walikokuwa.
People power! Lawyers power!
Kisa cha hivi karibuni kilichozidi kuzua mihemko ni cha kutekwa nyara kwa mshukiwa wa ugaidi akiwa ni Elgiva Bwire na wakili wake Hassan Nandwa. Sasa makundi yanayotetea haki za binadamu yamesema wakati umefika wa kudhibiti visa vya aina hiyo.
There is a cartel of criminals which is operating within the security network of this country. This cartel is well known. If it is not known, the government would have spoken about it and would have taken action against it. Their silence definitely means that they have been given the go-ahead and the government pretends that they are not part of it.
Wakifanya maandamano ya amani hadi majengo ya bunge na mahakamani, makundi haya yamewasilisha taarifa kuhusu ongezeko la visa hivyo hapa nchini.
We must say no to torture. We must say no to enforced disappearances.
Huku kukiwa na majibu finyu kutoka kwa asasi za usalama kuhusu suala la utekaji nyara na dhulma za mauaji, baadhi ya familia zingali zinawatafuta wapendwa wao na familia nyingine zimekumbwa na misiba isiyojulikana mwisho wake. Nduru hizi zinajiri siku chache tu baada ya mahakama kutoa elekezo la kuachiliwa kwa mshukiwa wa ugaidi akiwa ni Elgiva Bwire na vilevile wakili wake Hassan Nandwa wanaodaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Milia Kisenya, Runinga ya K24.